Mungu kwa kuthibitishwa kwake lazima apitie maeneo mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu alipokuwa anawaambia haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo hamwezi kuingia katika ufalme wa Mungu, alikuwa na maana kwamba wana jambo la ziada, sio haki inayoonekana kwa nje, lakini ilikuwa ni haki inayoonekana. Walikuwa wanahitaji jambo la ziada la kumwamini Mungu, sio kwa matendo ya nje tu, kwa sababu tukisema tunaambiwa ni sawa na wale, mbona baadaye aliwaambia ni wanafiki nyinyi, walio haikuwa haki ya Mungu ile waliokuwa naye mwanzo. Kwa hiyo tunapoambiwa tunashindanishwa na wasio haki na waandishi na Mafarisayo, ni namna ambavyo ni matendo ya nje. Kwa hiyo sisi hatutakiwi kushindana kwa nje, kwa matendo ya nje. Tunatakiwa tunaposimama ndani yetu, kilicho ndani ndio kidhihirike nje. Lakini hatuwezi kuwa na juhudi tu kwa nje, lakini ndani hatuko vizuri, hatujapatana. Yesu anaposema, samahani, nimezungumzia haki ya Mafarisayo, iko kwenye Mathayo 5 mstari wa 22. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati anaposema kwenye Mathayo 6 mstari wa 33 kwamba tafuteni kwanza ufalme wangu na haki yangu, na hayo mengine yote mtazidishiwa, alikuwa na maana kwamba tafuteni kwanza kupatana naye. Alikuwa anamaanisha kwamba tafuteni kwanza upatanisho na mimi, ndio hayo mengine yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumejua sisi ni wenye haki kwa sababu tumemwamini Yesu. Na mtu mwenye haki ni yule aliye na Mungu wa kweli ndani yake. Hii haki ya ufalme wa Mungu ambayo tunazungumzia, hii haki ambayo leo tunataka tuangalie kwa nini tuthibitishwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangalia watu waliothibitishwa katika haki ya Mungu. Kuthibitishwa, wakati mwingine tumetafsiri kwamba mtu anapopita kwenye